Nataka kusema siku ya leo, twende katika neno la siku ya leo, ni kwa sababu Mungu wetu kila wakati tunasema yeye ndiye baba yetu sisi wote, hata nami mzazi wetu ni mmoja, Mungu wa mbinguni, na tutasikia vile anataka. Hata mimi si kando na haya mambo. Anaambia kiumbe chote kinacho uhai jinsi kinatakiwa kifanye. Bwana apewe sifa. Tukasema sisi hatutapotea kwa sababu kila wakati tunauliza Roho Mtakatifu, mwalimu, hebu tuongoze, hebu tufundishe, hebu tufunulie, hebu tuelekeze, na ili siku moja kanisa jinsi tulivyo na wajukuu wetu tujipate mbinguni siku moja. Meteti nitakapoangalia hivi nione tukumbatiane, nitengeneze taki yangu vizuri, ni kwa sababu tumeshinda, kwa sababu ya hii njia ya kuelekezwa, njia nzuri ya kwenda mbinguni. Bwana apewe sifa. Na ujumbe wetu wa siku ya leo uko tofauti na ule tuliona wakati wa Jumapili, mambo ya kutii. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu, faida za kutii. Lakini siku ya leo Mungu wetu anataka tujue hatari ya kutotii. Mwathani arogocwo. Si heri tujue mambo zote. Yes, kutii kuna baraka zile tuliona siku ya Jumapili, lakini siku ya leo Mungu wetu anatuzingatia, tunazingatio ya kwamba tujue hatari ya kutotii. Mwathani arogocwo. Ujumbe wetu ni hatari ya kutotii neno la Mungu ama sauti ya Mungu. Kutotii, kama vile tunajua sisi ni wazazi wa dunia hii na tunajua hali ya mtoto yule Mungu amekupa tangia akiwa ndani ya tumbo la mbele yako. Unajua kumsumbua vile amekusumbua, umejua mapito yale umepita, mtoto ukampata, ukaendelea kumtunza from day one, kama kale kafaranga tunaenda kuchukua huko tunakalea na joto na stima na expense. Bwana apewe sifa. Hiyo kazi zote umeona vile umefanya, lakini mtoto anafika teenager age, umemwelekeza na mambo zote, lakini afike pahali yule mtoto akose kukutii wewe. Bwana apewe sifa. Sasa anza kusikia ule jozi wako, ule Kamau wako, ule nani wako, hebu anza kuhisi, hebu anza kutafakari jinsi unavyosikia kama wewe mzazi unapokosa kutii, na wewe mtoto, wewe kijana, wewe mzazi, wewe mtu yeyote unayekosa kutii, hebu ona uhusiano yako na hayo mamlaka unakosa kutii jinsi inavyokuwa. Jiweke sasa, fikiria haya mambo, uone jinsi ukuko na uhatari kubwa. Ni kwa sababu hata kama ni kijana utakuta nyumba zimefungwa, jikoni zimewekwa makufuli 5, hutaingia kula chakula na uko na njaa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu uliambiwa leo tulikuwa tuende shamba tukafanya hivi, lakini hukukubali, ukaenda maraoni, halafu wakati wa kurudi utaona hiyo punishment. Pia tuna Mungu aliye baba yetu anayetuambia kuna uhatari ya kutotii sauti yake, kuna uhatari ya kutopelekana na Mungu jinsi anavyokuagiza. Bwana apewe sifa. Na sasa tutaona Na kwa hivyo tumeambiwa kuna hatari. Na sasa tutaona neno la Mungu katika 1 Samuel ili tujue kutotii kunatuelekeza wapi, na ni kutotii sauti yake Mungu, mapenzi ya Mungu, jinsi anavyosema katika maandiko yake. Bwana apewe sifa. 1 Samuel 15. Hata kama hili andiko ni refu kidogo, na ili muelewe vizuri. Samueli akamwambia Sauli, mimi ndiye ambaye Bwana alinituma nikutie mafuta uwe mfalme juu ya watu wake Israeli. Basi sasa sikiliza ujumbe kutoka kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Huyo ni Samueli akiambia Sauli, ujumbe amepewa na Mungu. Hili ndilo Bwana mwenye nguvu zote asemalo, nitawaadhibu Waamaleki kwa kile walichowatendea Israeli walipowavizia wakati walipanda kutoka Misri. Basi sasa nenda ukawashambulie Waamaleki na kuwaangamiza kabisa pamoja na kila kitu kilicho mali yao. Usiwahurumie, waue wanaume na wanawake, watoto na wanyonyao, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu na kuwapanga huko Telaimu, askari wa miguu 200,000 pamoja na watu 10,000 kutoka Yuda. Sauli akaenda katika mji wa Amaleki na kuwavizia bondeni. Kisha akawaambia, wakaeni, wakaeni, ondokeni, waacheni Waamaleki ili nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, kwa kuwa ninyi mliwatendea mema Waisraeli wote wakati walipanda kutoka Misri. Basi Wakaini wakaondoka, wakaacha Waamaleki. Ndipo Sauli akawashambulia Waamaleki toka Havila mpaka Shuri hadi mashariki ya Misri. Akamchukua Agagi mfalme wa Amaleki akiwa hai, nao watu wake wote akawaangamiza kabisa kwa upanga. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tunataka kuona kuna mtu aliamriwa, alipewa amri. Kuna mtu anaitwa Sauli. Mungu akapendezwa na Sauli. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ni kumchagua, alikuwa amemchagua. Kama vile wewe siku ya leo umechaguliwa ukaokoka. Bwana apewe sifa. Si kuna wale hawajamjua Mungu. Bwana apewe sifa. Si kuna wale watu saa hizi, kuna mama wa rika yako, kuna mzee wa rika yako, kuna kijana wa rika yako. Haya mambo yamefanya tuingie hapa, hayajui. Bwana apewe sifa. Ukachaguliwa wewe, ukachaguliwa brother ya Mogambi. Wewe yuko huko, Mungu akapendezwa na wewe sana, akaona unafaa, ujue yeye anaishi milele na ana uzima wa milele. Ndiposa sisi tumefunuliwa, ni kwa sababu tumechaguliwa na ili tukarithi ufalme wa mbinguni. Na kwa hivyo Samueli akatumwa Kuna mtu fulani anaitwa Sauli na kutuma kwake ukamwambie nimemchagua akaongoza kikundi watu 200,000 na watu 10,000 wote wakaenenda nchi fulani hiyo wakaangamize adui za wana Israeli. Nimemchagua akiwa kii, nimemchagua mimi. Ujue kulikuwa na wazee wangapi Sauli akichaguliwa? Ujue kulikuwa na kina Wanjiku wangapi wewe ukichaguliwa? Kulikuwa na Kamau wangapi na Njoroge wangapi wewe ukichaguliwa? Na Mungu akapendezwa na wewe, akaambiwa Sauli ya kwamba Mungu anasema hivi, wewe jipange, enda upange watu na muende nchi ile. Ni kwa sababu mimi kama Mungu nimekuchagua uende ukapiganie adui zenu mahala pale, na ili nikawashindanie mkaangamize kila kitu. Ni kwa sababu hao watu wameumiza watu wangu, hao watu nimesikia kilio ya wana Israeli mahala pale, na kwa hivyo nimekutuma na lengo moja ya kwamba uende umalize kila kitu, watoto wao, waume wao, wazee wao, hata anasema hata watoto wanaonyonya. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu alikuwa ameghadhabika, ni kwa sababu ya kazi zile walifanya hao maadui. Lakini Sauli hata kama alipendwa na Mungu kiasi hiyo, yeye alipoingia mahala pale alienda hebu jioneni, tukienda Amerika, tumetumwa Amerika tukaimaliza ile nchi. Bwana apewe sifa. Pale tunaambiwa kuna mambo makuu sana, lakini hata tukikuta magorofa mangapi, mumeambiwa muende mahala pale mkaangamize kila kitu. Si kamzungu kanyanya, si kamzungu kamaridadi aje. Unajua vile wanashai hata tumacho hivi hivi, usione hayo, unaambiwa umalize kila kitu. Hey, na ni Mungu amesema. Lakini tunapoenda mahala pale, wazee kama haya pasta wanaona ile haya asha hii, wacha kwanza nijia hii, hatutabomoa kwanza hii, hatutafanya hivi, kumalize kila kitu, ng'ombe zao, mambo zao, kumalize hiyo nchi iwe flat. Sio mtu ukifikiria Mungu akisema katoto kananyonya, alikuwa ameamua iishe kabisa, isibaki hata kitu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Sauli alipoenda mahala pale pamoja na wengine, aliona ya kwamba kuna vitu atabakisha. Huyu Mungu ni mdanganyifu, hata jua hizo vitu zote za Amerika ni nyingi na ni nzuri. Akakuta makondoo zimenona vizuri, sijui ni wapi za Uhuru Kenyatta zile zilikuwa zinakatakatwa pengine. Bwana apewe sifa. Mambuzi akakuta makondoo, akasema hata kama Mungu ametuma Samueli hii, hata na mimi nitajipanga. Tamaa, roho wa tamaa ukamwingia, plans za shetani zikaja sasa. Hata kama Mungu alisema tumalize haya mambo yote, siwezi maliza hiyo supermarket, hiyo stock ni kubwa sana. Bwana apewe sifa. Siwezi akabakisha Agagi. Kuna watu huyu unataka kuwa friendship na yeye na ni Mungu umekosea. Bwana apewe sifa. Unafanya kinyume ya Mungu na hiyo friendship na huyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo umeacha Agagi, umeacha vitu vingine. Sauli akakataa kusikia, kutotii vile aliambiwa. Alipokosa kutii, nashangaa na Mungu, nashangaa na Mungu vile anaweza fanya tukitotii, tusipotii. Bwana apewe sifa.
Ni kwa sababu Sauli aliona uchi hata akaweza chukua zizi lake mpya na vitu za kutoa huko. Bwana apewe sifa. Atakuwa tajiri, akashindwa. Mungu ndio ana utajiri wa kudumu. Yale Mungu ameanza, hiyo ndio itadumu. Lakini zingine za swala swala hivi za kando kando zisizopendeza Mungu, hizo vitu zitakuangamia siku yoyote, dakika yoyote. Ni kwa sababu kama hazijatokana na mpango wa Mungu, hakusema ubakishe. Bwana apewe sifa. Nataka kusema aje? Sauli akakosa kutii. Sasa ni sisi kina Sauli tumeitwa na Mungu, ukachaguliwa na Mungu, ukaoshwa na damu ya mwana pekee ya Mungu, ukatakaswa, ukaoshwa, ukatoa mavumbini. Hata wengine wanasemaga hakika pahali Mungu mimi alinichomoa nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Hebu imagine pahali ungekuwa. Gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, nĩ ũndũ arĩa othe makuĩte ngoro, maracũrie maitho mao mone, mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte. Nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo. Asubuhi kiongozi wa siku ya leo hakika alitusomea neno katika Psalms 118 verse 17, inasema ya kwamba kusukuma turudie, tutateswa, tumekubaliwa kuteswa na kufanyiwa mambo mengi, na hata kama umesukumwa aje, Mungu anasema ya kwamba hautakufa, utadumu milele ili utangaze matendo yake Mungu. Bwana apewe sifa. Hili lilikuwa neno la nguvu sana, ati hapa hapa umesukumwa, hautaisha. Jua ya kwamba huishi, ndio utangaze matendo ya Jehova. Tuko mahala hapa pa kutotii. Wewe umeoshwa na damu ya Yesu, umeshughulikiwa, mwana wa Mungu akafa juu yako, ukaoshwa na damu ya Yesu, na sasa ukapewa katiba iliyo neno la Mungu inayosema mambo fulani usifanye, lakini wewe umetolewa mahala pale katika shimo liko chini sana, umetolewa kwa uovu wowote unajua ulikuwako, ungejua Mungu, hatujui tungekuwa wapi. Ni kwa sababu tunaona hata sasa kuna wamama wanateseka katika hilo hali ya kutojua Mungu, lakini Mungu akatutoa mahala hapo, na sasa anasema ya kwamba umeoshwa na damu ya hebu ona akikuosha haya matope pahali mama boss ulikuwa. Kuna watu kama wewe wako pahali hawajui mbele wala nyuma. Wewe uko na mwelekeo mzuri ya kumpenda Mungu, ya kukiri Mungu, ya kwamba ni Mwokozi wa maisha yako, lakini kuna yule hajui. Sasa wewe Mungu alikuchukua, akapendezwa na wewe, akakuchagua, akakuosha. Hebu ona kuwa katika matope, bonde la matope, umechomolewa hapo. Hey. Unaoshwa, anaona hujang'aa vizuri, unaoshwa, unaoshwa, unaoshwa navyo. Simama sasa, anza safari, jipe nguvu. Kuna milima na mabonde katika hiyo safari, na ili pahali nimeenda kuandaa nyumba yako itakapokamilika, nitakuja nikuchukue na ili nikupeleke kwa utulivu na furaha ya milele. Lakini wewe uliposimama na kuanza safari, ukajitingiza hivi ukasema, ati hii kuokoka niache mambo yote, Bwana apewe sifa. Hiyo inaonekana Mungu, hiyo ni ngumu kwangu Mungu, hiyo ni ngumu. Kwa hivyo wewe umejipamba kwa kitu chako chenye unatembea nayo, tunaenda mbinguni, unaenda mbinguni, lakini unaona umebakisha kitu. Kuna ile nitaokoka na niokoke, lakini kuna kitu sitatoa, sitamaliza. Bwana apewe sifa. Kutukanana ovyo ovyo, hiyo mtu hata nitukana ni nyamaze, mdomo ilikuwa ya nini? Bwana apewe sifa. Hutaki kumaliza, unataka kubakisha ile kusinono, ile unasikia kweli mimi ni mimi. Bwana apewe sifa. Ni nini hiyo umebakisha? Kuona mbuzi zimenona hivyo, ati asiangamize. Bwana apewe sifa. Akasikia hapana. Na wewe neno la Mungu linakuuliza, ni nini hiyo umebakisha kisichopendeza Mungu? Mungu anasema kiangamizo chote, kila kitu, wacha mtu wa kale afe. Mwathani arogocwo. Mtu wa ndani akufe, na mtu akikufa tunapiga darama, tunapiga vikero, tunapiga sauti, tunalia, tunainua sauti, lakini hasikii. Bwana apewe sifa. Si tuko na ushuhuda, na Mungu wetu anasema ya kwamba mtu wa ndani akufe. Hizo tutamaa hiyo, wacha tuishe ndani yako. Tutaona hizo tamaa, kutotii kulifanya nini Sauli. Sasa tumejivaisha hiyo kiatu, umejiangalia. Hebu Roho Mtakatifu akusaidie kujiangalia kama kuna kitu umebakisha yenye unasema umeokoka, lakini hii uachani. Bwana apewe sifa. Kudanganyana, hiyo ulipata mipaso ya blood system yako, na Mungu anasema msidanganye, msiue. Tuliona kuua tu si ya upanga, kuna kuua roho, na wewe umekuwa Mungu muuaji, lakini unaambiwa maliza hizo zote. Bwana apewe sifa. Maliza, wacha zikanyangie, uone zimekufa. Tumia mbinu zote za kuzimaliza. Hiyo nafsi inainuka, inafanya ukuwe mkatili mbele zake Mungu. Sikia ya kwamba utatumia karata zote ili uweze kumaliza ndani yako kiu, tamaa za kila aina. Omba Mungu akuwezeshe na upoint shoka liko wapi? Bwana apewe sifa. Niliwaambia huwezi jidanganya, udanganye Roho Mtakatifu na udanganye hata shetani. Kwa hivyo jichunguze, shoka lako liko wapi? Uambie Mungu, mimi ninataka kuua huu halali huyu, mimi kuvumilia, Kuvumilia si my portion. Bwana apewe sifa. Hata kwenda ushirika, mimi hiyo sio yangu, nisaidie. Kwenda maombi, hiyo sio yangu, nisaidie. Na Mungu ni wa huruma, atakuja kusikia maombi yako. Na kwa hivyo tutaona Sauli kuna jambo alifanya, na jambo lile Mungu wetu kulitazama, akasema ya kwamba tutaona neno katika hiyo First Samuel tena verse 9. Bwana apewe sifa. First Samuel hiyo tu, ili tuone Sauli baada ya kuona yeye ni mwerevu kuliko Mungu. Mungu hajui kupanga, Mungu haelewi mambo vizuri, ya kwamba yeye lazima abakishe kondoo zile zimenona. Umesikia vile vitu alibakisha, lakini Mungu wetu amesema macho yake halali wala hasinzii. Tuone katika First Samuel 9 mstari wa 15 Na wa sita, 16. Basi siku moja kabla ya Sauli hajaja, Bwana alikuwa amefunulia Sauli jambo hili. Mwathani arogocwo. Sauli alitumwa akamwambie, na Samueli alitumwa akaambie Sauli, na Sauli alijifanya amesikia na ameelewa na ametii mbele za Samueli, na akachomoka kwa dakika aende akafanye vile Mungu alimwelekeza Sauli, lakini hakufanya vile aliambiwa. Na kwa hivyo huyo Mungu tu alirudi kwa Samueli hata kabla. Neno hili linanipendeza. Basi siku moja kabla Sauli hajaja, Bwana alikuwa amefunulia Sauli jambo hili. Mungu ameenda kwa mtumishi wake na akamweleza, akamfunulia, kesho wakati kama huu nitakupelekea mtu kutoka nchi ya Benjamini, umtie mafuta awe kiongozi juu ya watu wangu Israeli. Ndiye atakaye wakomboa watu wangu na mikono wa Wafilisti. Nimewaangalia watu wangu kwa kuwa kilio chao kimenifikia. Mwathani arogocwo. Hilo ndilo lilinishangaza sana. Wakati Sauli alijifanya mjuaji, naye saa hizo Mungu akapangua ile mipango. Alikuwa amemchagua ili amfanye mtu wa maana. Hebu imagine mtu atakayeongoza jeshi likaenda kupigana vita. Hata ulimwengu wa kisasa, mtu akienda kama wanajeshi wetu, hakika huyo si mtu anapewa mamedals. Bwana apewe sifa. Si mna vikombe zinapatianagwa. Yule aliridi hiyo jeshi likapiga hao maadui na wakarudi wote wakiwa wazima. Huyo mtu hata serikali inamheshimu sana na inamchagua na njia nyingi, lakini Sauli hakuelewa ati ya kwamba alichaguliwa Mungu akiwa na mpango. Na kwa hivyo wakati Mungu aliona tu ũguo nĩguo weka, Mwathani arogocwo. Ati Mungu akaona ya kwamba hivyo ndivyo umefanya, umenifanya mimi Mungu kutoelewa mambo, na hali ya kwamba hata kabla uingie ndani ya tumbo la mama yako, katika Yeremia 1:5, ya kwamba mimi nilikujua, mimi ndio nilikupanga, mimi ndio niliweka mafupa pamoja, mimi Mungu, hadi nimekuambia wewe umalize hizo vitu vyote na umekataa. Na kwa hivyo wakati huo Mungu akaanza ajenda mpya, akaenda tu kwa Samueli akamwambia, kutoka kesho. Hiyo ndio inanifurahisha sana, ona ndaikaraga hata Mungu akawii kukubadilisha. Anasema tomorrow ya Kiingereza, hiyo inanifurahisha sana. Mstari wa 16 inasema tomorrow nitaleta mtu mwingine wa kutoka ukoo wa Benjamini, na nika familia kadogo, nitatoa mtu huko, na ili ukuja umpake mafuta, ni muanoint, umuanoint kwa niaba yangu. Mimi Mungu siwezi kosa mtu. Mimi Mungu, nyinyi wote ni mikononi mwangu. Kupitia hapo shetani hakunisaidia. Bwana apewe sifa. Hatusikiangi mkutano Mungu aliitana ya kusaidia hiyo job. Yeye mwenyewe aliipanga ikawa sawa. Nasema ya kwamba shetani, nataka kusema aje, Mungu akabadilisha. Ngai ndaikaraga hau. Bwana apewe sifa. Wakati Mungu ataona, alikwambia njia ni hii, wacha vituko, wacha mambo, akitoka na wewe sidhani hata anangojaga, kwa sababu sikuona akigojea Sauli apewe another chance. Wakati Ndiposa asikubadilishe, anasema nani ana ya Kiingereza? Bwana apewe sifa. Inanifurahisha sana. Nani ako na Biblia ya Kiingereza inayosema tomorrow, oh, rũciũ, kesho nitaleta mtu mwingine? Sijui kama ni yangu inasema tu hivyo, pengine ni mimi nimeandika hivi. Je, niko ya Kiingereza? 9 verse 15 na 16. 16 hasa. 16. 9 First Samuel 9:16.
This time tomorrow,
Amen.
I'm sending a man from the land of Benjamin to meet you.
Amen.
You are to anoint him as prince over my people Israel. He will free my people from Philistines.
1 Samuel 9 and verse 16. This time tomorrow, I'm sending a man from the land of Benjamin to meet you. You are to anoint him as prince over my people Israel. He will free my people from Philistine oppression. Yes, I know all about their hard circumstances. I've heard their cries for help.
Amen. Bwana apewe sifa. Tumesikia aje Ngai arauga tomorrow. Mungu anasema kesho nitaleta mtu mwingine kutoka familia ndogo sana, pengine alikuwa ametolewa pengine familia pana benye iko na kitu, lakini anasema anaitoa katika familia ya Benjamin kesho. Kwa hivyo Mungu anakuwa na maspare all the time. Pahali niko nijue Mungu hajakosa mwingine wa kusimama hapa. Mwathani arogocwo. Hajakosa mama wa miaka kama yangu exactly. Mungu hajapungukiwa na kitu chochote ya kukudepress nayo, lakini hatari, unadepress uende wapi? Sasa ona hasara, hasara kubwa iliyopata Sauli wakati alifikiria sasa atakuwa na wakati mzuri. Mungu wetu akamuondokea na akapeleka uso wake kwa familia ya Benjamin. Wakati ule alikuwa amewaza na akawazua, huyu Samuel Sauli, huyu nataka awe mfalme, huyu ataokoa hiyo jamii ya Israeli, na kwa hivyo si atakuwa president wao, si atakuwa mtu mkubwa. Hata watu wakiangamia, yule watajua aliwatoa katika utumwa, si watamworship in this way or the other. Twaria na andũ. Bwana apewe sifa. Tuko pamoja ya kwamba Mungu alikuwa na mpango mzuri maishani mwa Sauli, na kwa hivyo alikuwa ameandaa Mungu kuendanisha na Sauli vilivyo, akimuita usiku anaitika, akimuita saa 7, akimuita wakati wa shida, akimuita saa ngapi, hata kawia, akienda tu kwa maombi, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Anaanza kupewa ujumbe, wewe ni mtoto wangu, ninasikia chochote unachohitaji, hata kabla uniambie. Wewe ninakupenda, wewe ninakupeleka mbali pamoja na watoto wako, ninawatoa kiwango hiki niwapeleke kingine. Mungu mwenyewe anaongea. Bwana apewe sifa. Wakati tutakuwa tumekaa vizuri, tukitii Mungu wetu, tusiwe kama Sauli. Mungu alimuondoa ati anasema kesho, tomorrow. Oh. Pahali unaona unamtumikia Mungu, hata katika kanisa wana ushers, wana praise and worship, wana board members wote, pahali unaona Mungu alikupea nafasi, Mungu hajasahau ati alikuweka hapo, hajasahau ni nani aliweka hapo. Mungu hajachanganyikiwa, ni wewe Bwana apewe sifa. Tujue kuna wengi, kuna watu kadhaa Mungu amepanga na ili aweze kuokoa, waweze kufanya kazi ya kumpendeza. Kwa hivyo mahali umekanyanga kama mwanadamu, jua ya kwamba to be replaced ni tomorrow. Mwathani arogocwo. Nikiwa hapa nifanye mavituko, nione kama Mungu amechelewa, nianze mipango, nianze kwenda njia zingine. Mungu anasema kesho kuna mwingine ataletwa na ili apakwe mafuta na ili asimame wapi? Sasa ni tujihadhari. Ndiposa neno lilituambia ujumbe wetu, kutotii sauti ya Mungu, kutotii neno la Mungu, kuna mahali litatuelekeza. Nataka kusema hata kama uko kwa giza, hata kama uko kwa nuru, sikia ya kwamba mwenye alikuita si Pastor Joyce. Mwathani arogocwo. Mimi sina wangu ninawaita, kuna yule ametuita sisi wote, na hakika ana mpango wa kila mtu, na tutakapokaa kando na mapenzi yake, anasema kesho ugekorwo ũkĩetha harieni. Bwana pewe sifa. Utakuta ukipiga tu milango unalalala hapo. Mwathani arogocwo. You are replaced. Hata kuingia katika hiyo kiti uketi unasikia kama ni misumari. Huwezi tulia katika nyumba ya Bwana, ni kwa sababu you are replaced. Mwathani arogocwo. Mwingine ameletwa hapo, mwingine mwenye anaamka saa 11 kulilia madhabahu, mwenye anasikia kutakucha saa ngapi anakuta makate hivi, bado na leo ni siku ya Sabato, niende nikamlilia Mungu, nikafanya mapenzi yake. Ikukucha tu hivi ni kwa sababu singeenda na usiku, siku ya Sabato ile Mungu alifanya kazi siku sita, na akasema siku hii ya Sabato tuitie maanani. Mwathani arogocwo. Wakati siku kama hii inaisha, pengine ukifanya shughuli zako na si ugonjwa na si kwenda huduma ya kuangalia mgonjwa, ile haingeweza kungojea mpaka ibada ya siku ya leo iishe. Jua kuna yule alikuchagua, yule alikuchagua hajalala, yule alikuchagua ako na mipango. Ni kwa sababu atakubadilisha. Akichoshwa na wewe ama aone hiyo kazi ni ngumu na yeye, si mwajiri tu anaangalia na wafanyikazi hivi. Kesho anakwambia wewe usirudi, wewe kesho sikutaki kazini, wewe imekushinda kabisa, wewe oh. Wacha tusikue kama Sauli mwenye aliyepewa nafasi lakini akaona Mungu hafai, hajui, na ili aweze kufanya mambo zake. Tamaa, hiyo jambo kwanza linatuonyesha mambo ya tamaa. Ni nini hicho uko na tamaa yacho? Huwezi acha tamaa ikafanya Sauli akose mambo makuu Mungu alimpangia. Tamaa ikafanya Sauli mkono wa Jehova ulioamuliwa ukawa juu yake wapelekane na Mungu akaukosa. Bwana apewe sifa. Hebu tuone katika First Samuel 2 hiyo verse 16 sasa tukimalizia verse 16, First Samuel verse 16 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Sauli, utamlilia Sauli mpaka lini? Maadamu nimemkataa asiendelee kuwa mfalme juu ya Israeli. Jaza pembe yako mafuta Ushike njia uende, ninakutuma kwa Yese huko Bethlehemu, nimemchagua mmoja wa wanawe kuwa mfalme. Mwathani arogocwo. Hata tukikulilia, Mungu anauliza Samueli, unalilia Sauli mpaka lini? Na hali ulimpea instruction vizuri sana, ukamwambia Mungu wa Israeli amesema namna hii, ati amekuchagua wewe Sauli ukaenenda mpaka ukaongoze ukawatoa wana Israeli katika ule utumwa. Nimesikia kilio chao, nami kama Mungu nimesikia, nitaangamiza wanaowatesa, wanaoangamia. Jinsi kiongozi alituambia, kumbe Mungu anapangaga hivyo. Wakati umepangiwa, wakati umeteswa, kumbe ndivyo Mungu anasema hatutakufa, tutaendelea kuishi, tusimulie matendo yake Mungu. Na kwa hivyo Mungu sasa hapa ana mipango, anasema ya kwamba watu wangu lazima watolewe katika hiyo njia ya mahali ya utumwa, na nikiwatoa huko watajua mimi ndiye Mungu wao. Mwathani arogocwo. Ni kwa sababu hakuna kitu nitawabakishia. Hata watoto wale hawajui venye wanafanya, watoto wanaonyonya, Mungu amesema waangamizwe. Na kwa hivyo akaambia Sauli, utalilia Samueli, utalilia Sauli mpaka lini? Na mimi Mungu nimepata mtu wa kutoa watoto wangu mwenye atasikia jinsi ninavyosema, usibakishe kitu. Nimepata mtu sasa, yule atasikia jinsi ninavyo mimi Mungu ninavyosema. Na kwa hivyo usimulilie tena na kuauthorize na kucommand, amuka sasa na uende. Ngai arendicokwo. Bwana apewe sifa. Hatari kubwa ya kwamba Mungu akikasirika anasema, Sauli, nakwambia mimi naona hivyo. Sasa hapa Mungu haongei na Samueli kwa upole, ni kwa maana anamwambia sasa, Sauli, wacha kulilia Samueli, wacha kulilia Sauli, masaa yake imeisha, nimempea muda. Wakati ule nilimpea nafasi hiyo akafanya jinsi nilivyosema, aliona sifai. Na kwa hivyo mimi kama Mungu nimepata mtu Samueli, mimi sibadiliki, nimepata mtu wa kureplace Sauli. Na kwa hivyo nakuamuru hata wewe, hebu simama na uende katika nchi ya Benjamini, kuna mtu huko, mtoto wao wa tumbo lao, nimeamua huyo ndio atatoa watoto wangu katika nchi ya utumwa. Bwana apewe sifa. Hebu tuone mambo makuu kama hayo, ati Mungu habadiliki, Mungu hastuki na wewe usipofanya hivi, Mungu hastuki. Hata Sauli Samueli akilia, hata pengine alikuwa anamuona super another chance, anamwambia wewe utalilia Sauli mpaka lini? Mtu mwenye ana masikio na asikiagi, mtu mwenye ana macho na haoni, mtu mwenye amechaguliwa na hatambui kuna wazee wengine, kuna wamama wengine, kuna vijana wengine, na wewe umechaguliwa. Mtu kama huyo, hata ukikaa miaka 100 hataelewa. Ni kwa sababu angetambua mimi kati ya wengine nilichaguliwa na Mungu na ili niweze kumtukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tuone ni vema, nasema ya kwamba sisi ndio tutatafuta Mungu, sio Mungu atatutafuta. Sisi ni kutupa amri yake, mapenzi yake, tutimize ama usitimize.
Naye kiboko yake inakufuata. Bwana apewe sifa. Na utakuja kujua vile Mungu amefanya, amekureplace. Kama wewe ndio uko na sauti ile nzuri sana, usipoitumia kumwimbia Mungu na njia ile nzuri na njia ya kutii, hakika vivyo ni vile vile aliweka wewe, anaweza weka mwingine. Bwana apewe sifa. Sisi tunatamani hizo vipawa za aina nyingi, lakini bado zingine hatujapata. Na kwa hivyo tunasihi Mungu, tafadhali, tafadhali Mungu, ukipendezwa nami, naomba unipe kipawa cha uimbaji, unipe kipawa cha maombezi, unipe kipawa hiki. Jehova naye ni mkarimu, anakupatia. Akikupatia wakati huo ndio utajua Salila iko wapi. Bwana apewe sifa. Eneo hili na nyingine, hali huileta katika nyumba ya Bwana, unaifunikia tu, unatembea nayo. Bwana apewe sifa. Mungu hatapendezwa na Sauli. Kwa hivyo tusikuwe Sauli katika maishani mwetu, ni kwa sababu kuna hatari. Tumeona Mungu vile anafanya bidii. Samueli, wacha kulilia Sauli, mimi nimepata mtu atakayefanya ile kazi nilikuwa nimepea Sauli, na ataifanya sawa sawa. Wacha na yeye aangamie. Bwana apewe sifa. Kujiongoza Mwathani arogocwo. Si wacheni tuongozwe na neno la Mungu, tuongozwe na sauti ya Mungu, tusikie jinsi Mungu anavyosema vizuri na tuelewe. Kwa hivyo kuna kuelewa. Mwathani arogocwo. Unaweza sikia kisauti kimepita, enda huko utoe watu huko mbali, fanya nini, fanya nini, hiyo inapita tu hivi kama kelele masikioni mwako, lakini kuunderstand ni kitu ya muhimu. Bwana apewe sifa. Understanding spirit. Tuombe Mungu atupee roho wa ku-understand, kuelewa. Asanti. Roho wa kuelewa mambo vizuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu hatapendezwa na yeyote hatatii. Na tukaona chochote unachobakisha hicho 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 Mungu atakubadilisha. Hata kama alikuwa amesema wewe ndio utakuwa pasta, atatokezea hapa. Mapasta wengine tuwatume pale na pale. Mungu alikuwa na kusudi nzuri na wewe, lakini usipotii Mungu anasema hata nimeona mwingine nitamtoa Nairobi akuja Elementaita na ili apate hiyo nafasi. Mwathani arogocwo. Kwa sababu pahali alitoa mtoto kutoka kwa Benjamin's family, hatujui anaweza toa mtu Ulaya atoke na huko, atoke na kukaa Ulayani na aletwe mahala hapa nchi kavu Elementaita, lakini akuwe stable hapa na aletwe CFF Elementaita, na tumpeleke na tumpeleke tuandamane mpaka atokezee pasta mkubwa sana, tutakayepeleka mahala fulani, tutakayefungua kanisa lingine mahala fulani, na awe mtumishi wa huko. Kuna yule Mungu atatoa awe minister, amtoe huko. Kama ataona wewe ni minister na umekataa kufanya ile kazi ya minister, ya deacon, kazi ile umepewa umekosa kuifanya, na hata kama uko na hiyo talanta ya kukua kama minister ama deacon ama mtu yeyote huyo member wa board, mwana praise and worship, mwana youth mzuri, chairman na mambo zote, lakini umeona hutafanya vile vizuri, Mungu ataleta mwingine, ataleta wengi kutoka tofauti. Lakini ombi langu nyinyi muanze. Tunahitaji Lakini ombi langu ni sisi tuanze. Hata mimi kama mchungaji anipeleke level nyingine, na ndiposa ninakasana, maybe nikuwe mzuri sana, maybe nipendeze Mungu sana, kwa sababu anaweza kunipeleka pahali hata mimi sijawahi fikiria. Sijui ni mpango gani akinichagua, ni kwa sababu hajakimya. Wakati alikuchagua hakunyamaza tu, kuna maneno aliongea your destiny. Na kwa hivyo huto tumipango kwa kutotii tunapeleka mtu kando na mawazo ya Mungu. Tuone Sauli vile alifanyiwa, tuone sisi hatutafanyiwa hivyo. Na ndiposa Mungu anatuelekeza tuwe watu wa kutii, hasa ya kukimbia katika nyumba ya Mungu, hasa siku ya ibada, siku ya Sabato, tuitilie maanani, tusome neno la Mungu na tuone ni mambo magani Mungu amesema haya hayapendi. Enda umalize yote katikati ya moyo wako, katikati ya maisha yako, katika jina la Yesu. Na ili asiseme kesho tatuma malaika wake, enda ukainue, mpelekee katika ndoto yule mama, yule mzee ako pale Overseas, ako wapi? Enda malaika ukapelekee hii habari, umwambie kwamba mimi Jehova nimesikia kilio chake, nimeona anafaa. Bwana apewe sifa. Tujiulize, tukiwa replaced tutakuwa wapi? Tutakuwa aina gani? Boma zetu zitakuwa aje? Ili tuweze kutenda mapenzi yake Mungu. Hebu tuone mambo kadhaa yale yanatokana na kutotii, ya kwamba kuna kuregret. Hiyo ni kusema nini? Kujuta, ndio. Kuna kujuta. Hata kama maisha ya siku ya kisasa, watoto wetu hata nasi tusipotii amri za kazini, hata pahali tumeajiriwa, hakika kuna kujuta. Si utajua mimi ndio sikufanya, nilifika kazi kama nimechelewa. Kwa hivyo nikiambiwa kutoka leo wewe si mfanyikazi wa mahala hapa, utaenda ukijuta. Mwathani arogocwo. Na kwa hivyo katika nyumba ya Mungu, na nikapendezwa na Mama Chris kwa sababu alisema kutoka sasa nimeamua kufika kanisa mapema, ni kwa sababu nimejua hakika umuhimu wa kufika kwa madhabahu mapema, ni kwa sababu hutajuta. Mwathani arogocwo. Ndiposa usijute, ni kwa sababu Mungu anakungojea. Kazi zile zimekaa hapa bila kufanyiwa masaa hiyo yote, chunga usikuwe replaced na urudi kujuta. Kwa hivyo kuna kujuta. Mwathani arogocwo. Na I wish I knew inakujaga kama imechelewa na mambo imeharibika. Tusikuwe watu kama hao. Mungu alinipatia chance nikaitumia vibaya, na kwa hivyo mimi na ile jambo niko mbali sana, na kwa hivyo ninaanza kusema mimi hata ningekuwa ninafanya vizuri kuliko huyo, ni kwa sababu nilikuwa na hekima nyingi, lakini Mungu hakuzitambua. Ataleta yule ana stomach na amuelekeze na kuwe mtu mzuri na aishi katika ile kiketi cheo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna kujuta. Jambo lingine, kuna hasara, cost. Kuna kugharamika. Mwathani arogocwo. Kuna kugharamika wakati unapo kosa kutii. Kuna kugharamika kwa sababu itafanya utoe sacrifice. Mwathani arogocwo. Lakini kama umepelekana na Mungu na hatua zake tangu ulipookoka, unaenda ukisikia Mungu unasema nini, Mungu unataka nifanye nini? Na kwa kweli unaposoma hiki kioo cha Biblia, unaenda ukiona na ukifahamu, ninafaa nifanye hivi na hivi, na unafanya. Hakuna wakati utajipata pahali utakuwa squeezed. Ni Wako. Mtu alikuwa kuwa mfalme Sauli, sasa ni mtu ovyo, hatakulikani, na ni yeye alienda akaumba hiyo kijiji ya hao watu maelfu hao wote, twendeni, tunaenda kupiga wale maadui na tutawashinda. Unaona huyo mtu alisikizwa na watu mamia ngapi? Wengi, na akachukua hatua na wakaingia. Mungu akawasaidia, wakaingia maadui zao wakapotea, na ili waweze kuangamiza hao. Lakini huyo mtu atapata cost ya kuenda katika madhabahuni. Utakuwa na cost ya kulala kwa kanisa kama umelala huko maybe siku 3, utaenda na prayer center ukililia Mungu na uchungu, ni ile jambo umepatana nayo, ni kwa sababu ya kutotii. Kwa hivyo kuna hasara, kuna gharama utagharimia ukikosa kutii. Jambo lingine utapoteza. Wewe ni arogoso. Kuandika hayo mambo, ndiposa unapokosa kutii, ujiweke kwa mtandao uko wapi, uone ni mambo gani, na uiangalie sana katika maishani mwako, utaona utapatana na hayo mambo. Nyingine ni kuruhusu, utapoteza. Wathani arogocwo. Mungu akikuokoa ana ariko banyama ede makwa nĩnjũĩ ndwakirĩte oro ũguo, nĩnjũĩ mani wa maragĩria na kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka tũrũme kaũthingu o rĩu mahinda matanathiathia. Bwana apewe sifa. Mungu alipokuwa anakuumba, alipokuwa anakuokoa, hakuwa amenyamaza. Alikuwa anakuumba akiongea, huyu ni mtu wangu, huyu atakuwa shujaa kwa neno langu, huyu atatoa watu katika utumwa wa shetani, huyu nimembariki, huyu. Bwana apewe sifa. Ndiposa nimempea miguu miwili, ndiposa nimempea mikono miwili, ndiposa nimempea macho mawili, ndiposa nimempea five commons, ndiposa nimempea hii. Hivyo mnajiona. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu alikuwa na mpango mzuri na wewe, ya kwamba anataka uwe mtu mwenye ataenda mbali. Na kwa hivyo Sauli aliruhusu cheo ya ufalme. Mwathani arogocwo. Hebu jiimagine Ngai endaga ũtuĩke kĩ? Mungu anapendezwa, matatu Mungu anapendezwa na wewe ukuwe nini? Kama vile ulituimbia wimbo mzuri sana. Ukatupeleka katika maombezi ya kiroho ya kwamba Mungu anakusudia kukupeleka pahali. Mungu ana mpango wako. Mwathani arogocwo. Mama hiyo ni Mungu ana mpango wako. Haja kuokoa hivyo bure, hakuelekezi hivyo bure. Ana mpango. Mama Chris, Mungu ana mpango na wewe. Jiandae kufikisha mpango ule Mungu aliyotaka. Noti wa shaitani. Mwathani arogocwo. Mpango wake Mungu aliyekusudia Sauli awe mfalme atakayetoa watu katika utumwa. Wewe Mungu amekuokoa, amekupanga, na ili unapotoa maneno na kinywa chako, hata yule mlevi amelala pale, hata yule asiyejua Mungu, ile maneno ataiweka mafuta na iwe kama asali ya nyuki, itamvutia na akusikize na akwambie hiyo kanisa unaendaga, mama fulani, baba fulani, tutaenda na wewe Jumapili. Na nimekata kauli ni kwa sababu nimeona wewe maneno unayonipatia inachoma moyo wangu na ninaona dhambi zangu tele. Kwa hivyo mimi hata niombee saa hizi siwezi fikisha hata hiyo Jumapili. Mambo ni kama hayo Mungu wetu anataka kuyafanya. Kwa hivyo kuna kupoteza. Wewe ni utakuwa mfalme. Wewe kuna yale majina mazuri Mungu alipanga iwe wewe. Mwathani arogocwo. Lakini chunga usipoteze ile jina nzuri, senior pastor, reverend.
Yetu. Mwathani arogocwo. Si ni Mungu anapatiana? Na kwa hivyo sisi tutajikuta tukiitwa kina fulani. Kiugete nĩ ũrauma, ukitii hiyo kiti unainuka na kukua chenye Mungu alitaka. Na Mungu alete wengine nao wapangwe, wapangike na neno la Mungu. Jambo lingine ni rejection. Bwana apewe sifa. Utakapokuwa unakosa kutii, hata Mungu si tunaona alikataa Sauli. Utakuwa rejected, na si mimi nitakureject, si rafiki atakureject, huyo hana shida, lakini ni Mungu wa mbinguni. Huyu Mungu anasema atakureject. Achana na Sauli. Samueli, wacha kuniambia mambo ya Sauli. Huyo mimi na yeye, Kuna mwingine mimi ninampata kule katika familia ya Benjamin, aje na ili aokoe watu wangu katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna rejection after kutotii. Hata Mungu hatapendezwa na wewe, Mungu hatakudhamini, Mungu hatataka mambo zako. Wewe utamuita, lakini kuitika itakuwa shida. Ndiposa utajikuta unazunguka tu, lakini utakapotii Mungu atakukaribia, atakukumbatia, hata kureject, hata sema mimi sitaki kusikia mambo ya Pastor Joyce. Mwathani arogocwo. Akisikiza mapasta wengine aseme mimi sitaki kusikia, wacha Sauli kuniambia mambo ya Pastor Joyce, sitaki kusikia, nitachagua mwingine nimempata. Mwathani arogocwo. Atakaye nitii, atakaye niheshimu, atakaye nitambua, atakaye nipenda, atakaye nitukuza kwa kweli na roho. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kuna rejection, kuna conflict. Bwana apewe sifa. Wakati sasa umekuwa enemy na Mungu, si kuna conflict? Sasa wewe utaambia nini adui yako? Atasikia? Hakuna mapatano, no agreement. Bwana apewe sifa. Hakuna kukubaliana. Sasa wewe na Mungu, piga makelele kama masahani, ati ni kuomba, ati ni kuimba, hata hatazami, hata hizo sauti hazisikii, sijui anaweka nini, eardrum, sijui inaitwa ma earphone, asisikie vile hata unasema. Uruke uruke viti 10, kama hakuna kutii, unaona ya kwamba Mungu anasema kutakuwa na conflict katikati yako na yeye. Na kwa hivyo siku ya leo mambo kama haya sita na mengine, Mungu wetu atatusaidia tuone ya kwamba hayatakuwa our portion katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuzingatie hali ya kutii, ni kwa sababu tuliona kutii kuna baraka nyingi, na mambo kama haya vice versa, hatuta regret, hatutajuta siku yoyote tutakapokuwa tunatii Mungu. Jambo lingine ni discipline. You will be disciplined. Mwathani arogocwo. Ndangĩgũtiga ũguo. Hata watoto wetu wanapo fanya tukasirike, unamcharaza kiboko akiendana. Mwathani arogocwo. Hata yeye ana discipline.